Tatu na miwili akipoteza. Mchezo huu ni mgumu kwa Namungo kutokana na jinsi msimamo jinsi ulivyo. Yanga anahitaji kutetea ubingwa na mpaka muda huu yuko nyuma mchezo mmoja, gap la alama 3. Anahitaji kupata matokeo leo ili aweze kuendelea na gap ambalo lilikuwepo la alama 6. Kwa unaona jinsi gani ambavyo ataingia akihitaji mchezo, lakini urejeo wa Khalid Aucho, kwa maana hiyo kikosi cha Mwalimu Nabi karibia wanajeshi wake wote ambao wanategemea watakuwa kufiti, ukiachana na Msheri na Mkane ambao hata mara nyingi wakiwepo mara nyingi huwa hawapati nafasi. Kwa unaona wengi ambao huwa wanategemea wataendelea kuwepo. Kwa hiyo kuna moja mara nyingine itakuwa ni mechi ambayo iko upande sana wa Young Africans. Na upande wa Namungo kupata matokeo aidha sare au kushinda itategemea tu, kwa sababu ni mpira una matokeo matatu, lakini kiuhalisia quality wise mahitaji bado unaona ni mechi ambayo Young Africans ana nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo, na hii ni kutokana na uhitaji kama nilivyosema wa alama hizo tatu iendelee kuweka gap ile la alama 6 ambayo ilikuwepo, lakini pia kuendelea kulikaribia kombe ambalo wanalitetea. Kwa hiyo haya ni mazingira ambayo anafanya mechi hiyo upande wao, lakini matokeo ya jana ya Simba ni booster moja wapo ambayo itafanya Yanga leo hii wapambane kupata matokeo, lakini hata pia hii mijadala inawezekana Aziz Ki akiwa anasikia jinsi gani ambavyo anaachwa na namba na viungo wengine, hii pia ni booster hata kwa viwango vya mchezaji mmoja mmoja tu wa Yanga, na wao wenyewe pia kuvuta sauti zao juu waendelee kupambana kwa ajili ya club. Kwa hiyo ni mechi ambayo inawezekana ikawa ngumu, lakini naona inawezekana ikawa ngumu sana kwa Namungo na kwa Yanga atakuwa na nafasi nzuri sana kupata matokeo.
Martin, urejeo wa mtu kama Khalid Aucho kwenye kikosi. Kuna Mudathir kwa yuko pale, kuna Sure Boy kwa yuko pale na wamecheza kwenye michezo kadhaa hii iliyopita. Anarejea kwenye kikosi hii leo. Nani ambao unaona anaweza akala mkeka au kuna possibility ya kikosi unatazama kitakuwa kina picha gani kurejea kwake? Na Aziz Ki naye pia tunaamini kwenye eneo lile la namba 10 leo hii hana mpinzani kwa sasa kwenye ile position, au unaona mwalimu anaweza akarejea tena na double striker? Kuna moja mchezo mwalimu alimweka Aziz Ki benchi akaenda na double striker
Yeah, mchezo wao wa mwisho.
Msonda na Mayele.
Na Msonda na Mayele.
Yeah. Ukimsikiliza sana Nabi katika interview zake alishakuuliza kuhusiana na swala la Faisal na Mudathir. Akajaribu kutolea ufafanuzi. Akasema Faisal ni mzuri anapokwenda kushambulia na ni mzuri anajua kushuti, anaweza kupatia matokeo. Akasema Mudathir ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kukaba, lakini sio mtu mzuri kwenda kupiga mipira ambayo inaleta faida katika timu. Ukimsikia sentensi yake hiyo, maana yake leo hii sitashangaa kuweza kuona anaanza Khalid Aucho na Mudathir Yahya, kwa sababu tayari ameshajaribu kueleza faida ya Mudathir. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kukaba peke yake na timu akaisaidia kwa kiasi kikubwa. Uzuri wa Khalid Aucho ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaba, lakini ni mzuri zaidi kwenda kupiga pasi. Anajua kuitengeneza timu. Kwa hiyo urejeo wake ndani ya kikosi cha Yanga unaona kabisa ana nafasi ya kuendelea kucheza na kikosi hiko kutokana na ubora aliokuwa nao. Ukitizama mechi kwa ujumla unaweza kusema Young African wa bado wana asilimia kubwa ya kuweza kupata matokeo. Mchezo wa mwisho raundi ya kwanza walipoteza katika uwanja wao wa nyumbani na Namungo. Anakuja kucheza na Young African ambao kwa hivi sasa tumesema hapa ni wachezaji wawili tu ambao kwa hivi sasa wanakosekana ndani ya kikosi hiko. Young African ambao kwa hivi sasa wameruhusu magoli 10. Young African ambao wana mfungaji bora Fiston Kalala Mayele. Young African ambao wana rekodi ya kuzifunga timu zote katika uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa. Young African ambao ukitizama performance yao toka ligi imeanza bado wako juu. Young African ambao muda wowote na saa yoyote wanaanza kukufunga. Kwa hiyo ukitizama kikosi cha Yanga bado wako bora katika kila eneo la uwanja. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni Yanga ambayo itakwenda kucheza ikijua kabisa wanakuja kucheza na Namungo ambao mara kadhaa huwa wanawapa shida katika uwanja huo. Lakini ni Yanga ambao wanahitaji matokeo zaidi, wanajua gap lake dhidi ya mtani wake kama itabakia kwa pointi 3, manake pressure itazidi kuwa kubwa kwake, kwa sababu anajua kabisa kuna game nyingine anazokuja kucheza zitamhitaji kutoka. Mfano tumezungumzia mechi dhidi ya Singida, ni mechi ambayo ataweza kutoka, bado ana mechi nyingine. Kwa hiyo lazima acheze kwa kuhitaji matokeo ili aendelee kuweka ule ukubwa wa gap, ili yeye aendelee kucheza kwa kurelax, huku akiamini kwamba Simba bado ana baadhi ya mechi za kutoka mikoani, ana game kubwa dhidi ya Azam. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo kwa Namungo waingie kwa tahadhari kubwa sana. Nimetoka kuzungumza hapa kuhusiana na kwamba ukicheza katika uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa, unapocheza na timu kubwa, kwanza waheshimu.
Waheshimu kwa maana ya wajue kabisa hawa wanaocheza nao wako bora katika kila idara. Ukianzia safu ya ushambuliaji nimesema, ukizungumzia eneo la katikati nimejaribu kuzungumzia hata katika safu yao ya ulinzi, goalkeeping bado wanaonekana kuwa bora. Clean sheet 10, unaona Djigui Diarra anazidi kumwacha Aishi Manula. Lakini ukijaribu kutizama eneo jingine ni kwamba Yanga anapokutana na timu ambayo ina uwezo wa kukaa nyuma muda mrefu huwa anapata shida kwenda kufungua ile lock. Tumeweza kuona michezo mitatu kwa jinsi gani anavyo struggle, tunaanza kushuhudia akifunga goli moja, kuna game nyingine akafunga goli moja, kuna game nyingine akafunga goli moja.
Kwenye michezo mitatu ya mwisho ya ligi kuu wamefunga bao 1-1.
Unaona kwa hiyo unaona wale wanaokuja wakisema tukae nyuma inakuwa shida. Kwa hiyo Namungo wataamua jinsi gani ya kwenda na hiyo approach. Lakini kikubwa mimi nasema waende kwa kuwaheshimu Yanga.
Waende kwa kuwaheshimu Yanga. Huyo ni Martin Mwakiposa. Azam nao wana kibarua away hii leo.
Naam.
Watu ni kama wamekwisha wakatia tamaa Azam
Azam. Sio watu tu, unajua hata wao wenyewe pia washajikatia tamaa.
hata wao
Yes, mapema tu washasema sio bingwa. Alisema alikuwa ni Kale.
Kalimangonga,
Yes, alisema kwamba ubingwa bwana sisi mapema. Wakaja wengine wakamunya munya maneno, lakini uhalisia wao unajionyesha.
Agrey.
Ni Azam unajua ni timu ambayo kila msimu ambao unaanza huwa tuna account kama ni moja ya watu ambao wanagombea ubingwa. Ni kwa sababu tu ya wawekezaji ambao wameweka. Lakini ukija kuangalia uhalisia wanachokifanya uwanjani, Azam si timu ya kushindana Simba na Yanga kabisa. Yaani kuna gap kubwa sana kati yao, licha kwamba wana uimara mkubwa kiuchumi, si viwanja, yaani kila kitu wanacho, lakini kwenye kuziamua kuliendea jambo sasa tunahitaji hizi alama tatu tunafanyaje? Bado kuna gap kubwa. Hii ni moja ya eneo ambalo limekuwa likiwaumiza karibia misimu yote. Tangia wamechukua ubingwa msimu 2013 14 mpaka leo hii inaelekea msimu 10, imekuwa ni wasindikizaji tu kila muda. Na sehemu kubwa ambayo mara nyingi wamekuwa wakifeli wakitoka Chamazi kwenda mikoani kule.
Na leo wapo kwenye dhidi ya Dodoma Jiji.
Hii ndio shida sasa. Na Dodoma Jiji ni timu ambayo inahitaji kuinasua kule chini isogee. Kwa hiyo inawezekana leo kamng'ang'ania Azam aka draw point nyingine, kwa sababu hivi sasa ana mchezo, akishinda leo atarudisha lile gap la alama tatu kati yake na Singida. Kwa hiyo hivi sasa wameelewa Singida yuko mbele mchezo mmoja. Endapo akishinda atakuwa anamwacha Singida alama tatu na bado yeye ana faida magoli ya kufunga na kufunga. Lakini ile kutoka tu Chamazi kwenda kule bado ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana upande wake yeye.
Bado mechi ambayo itakuwa ngumu kwa upande wake. Na ratiba ya michezo hii leo, Young Africans dhidi ya Namungo FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni saa 12 na nusu jioni, lakini baadaye saa 2 kamili, ni saa 2:30 usiku ni mchezo kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma. Kwa hiyo ni michezo miwili ambayo inapigwa hii leo katika mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na kwa michezo ambayo imepigwa ya jana ambayo ilikuwa imeanza michezo ya raundi ya 22, Young Africans wanaongoza ligi wakiwa na jumla pointi 56 katika michezo 21. Simba nafasi ya pili michezo 22 alama 53, na Azam FC nafasi ya tatu pointi 43 katika michezo 21, wakati kwa upande wa Singida Big Stars wao wapo nafasi ya 4 wakiwa na pointi 43 katika michezo 22 ambayo wamecheza. Ruvu Shooting ndio ambao wanaburuza mkia wakiwa na jumla ya pointi 14 katika michezo 21. Nafasi ya 15 ni Polisi Tanzania pointi 21, pointi 15 kumradhi, point 15 kwenye michezo 21. Coastal Union nafasi ya 14 michezo 22 wana jumla pointi 19, na Dodoma Jiji wapo nafasi ya 13 wakiwa na jumla pointi 21 katika michezo 21. Hivyo ndivyo ambavyo msimamo ulivyo kwa timu 4 za juu pamoja na timu 4 za chini, tukiwa tupo katika michezo ya raundi ya 22.